Naam, kuna msemo kwamba kutojua sheria sio kinga, na watu wengi wameingia matatani katika masuala ya kisheria ni kwa sababu tu ya kutojua sheria, na hapa ndipo ile dhana ya msaada wa kisheria inapokuwa na maana kwa kila mmoja kupata msaada wa sheria pale ambapo anajikuta katika matata fulani ya kisheria, sababu si watu wote wamesoma sheria. Chama cha Sheria Tanganyika pamoja na serikali kwa ujumla wake wanaadhimisha au wanafanya wiki ya msaada wa sheria tarehe 4 hadi 8 Disemba. Siku hii ni muhimu kabisa ambapo huduma ya msaada wa kisheria itatolewa bure. Ni kwa namna gani? Hapa studio tunaye Alphonse Gura, karibu sana.
Asante.
Kutoka Chama cha Sheria Tanganyika TLS, lakini pia ameambatana na Gloria Baltazar. Title zenu mimi sikuzitaja kwa sababu nawatambua kama wanasheria au kuna namna ambavyo nataka tukufahamu zaidi Alphonse?
Asante. Wote sisi ni maafisa programu kutoka Chama cha Wanasheria Tanganyika.
Aha. Afisa programu kutoka Chama cha Wanasheria.
Ndiyo.
Naam, tunaizungumza wiki ya msaada wa kisheria tarehe 4 hadi 8. Hii ni wiki ya kila mwaka, sio?
Ndiyo, kila mwaka.
Naam. Lakini kabla tujaenda huko, hebu tuifahamu dhana ya msaada wa kisheria ikoje tunaposema msaada wa kisheria.
Asante Bwana Faraja. Tunapozungumzia kuhusu dhana ya msaada wa kisheria ni huduma itolewayo bure kwa mtu asiyekuwa na uwezo wa kumudu gharama za mtoa huduma ya sheria, nikimaanisha wakili hasa. Na huduma hii inatolewa kulingana na vigezo fulani. Cha kwanza ni kuangalia uwezo wa mtu, na tunapozungumzia uwezo tunaangalia kipato, tunaangalia wategemezi alionao, tunaangalia mazingira yanayomzunguka. Kwa mfano, anawezekana akawa ni mjane, ana mali ambazo nyingi ambazo anajaribu kupigania, lakini zile mali haziwezi kumsaidia kwa wakati huo kumudu gharama hizo za wakili.
Pengine mali zenyewe ziko kwenye mgogoro.
Zipo kwenye mgogoro, kwa hiyo haziwezi kutumika kwa ajili ya kumsaidia kutoa ada ya wakili. Na msaada ambao tunazungumzia hapa ni ile ada ya wakili ambayo anatakiwa ailipe kwa wakili. Lakini pia msaada huu unatolewa kwa kuangalia kama kuna swala la msingi hapa, kuna kesi ya msingi ambayo inatakiwa iangaliwe. Kwa hiyo hiyo ndio dhana ya msaada wa kisheria, na imekuwa ikitolewa na taasisi za kujitegemea, taasisi zisizo za kiserikali kwa miaka mingi sana, tangu zaidi ya miaka 30. Lakini kwa mwaka huu serikali imechukua majukumu ya kusimamia huduma ya msaada wa kisheria kwa kupitia sheria mpya.
Hilo tutakuja kuliangalia vizuri baadaye kidogo. Gloria, ni wakati gani ninahitaji msaada wa kisheria? Ni wakati nimesimama mahakamani tu au hata kama sina kesi?
Aha. Msaada wa kisheria kwanza tunaanza kuna kitu, kuna kabla hata ya kuanza kupata msaada wa kisheria kuna elimu unaweza ukapata elimu ya kisheria ili kuepuka kufanya mambo ambayo yatakupelekea sasa kupata msaada wa kisheria. Kwa hiyo tunatoa elimu, lakini pia msaada wa kisheria pia kwa kutokana na sheria yetu mpya hii ya mwaka 2017, sheria ya msaada wa kisheria ni kwamba mtu anaanza kusaidiwa pale pia anapokuwa kizuizini katika vituo vya polisi, anaanza kusaidiwa, lakini pia atakapokwenda mahakamani pia anapata msaada wa kisheria, anaweza akapata uwakilishi wa mawakili bure, lakini pia anapata msaada pia akiwa magereza, anapata pia msaada huo wa kisheria. Lakini pia akiwa tu yuko mtaani, lakini anahitaji kupata ushauri, anahitaji kujua kitu, anahitaji kupata kujua labda namna ya kuandika wosia, namna ya mambo ya ardhi na kadhalika, pia anapata msaada huo wa kisheria. Kwa hiyo anaweza akapata ushauri pia hata kama ana matatizo yoyote ya kisheria.
Najaribu kufikiri kwamba huyu mtu ambaye anahitaji msaada wa kisheria anaufikiaje? Ninyi ndio mnamtafuta au yeye anawatafuta?
Sisi tunakuza uelewa, lakini jukumu hasa ni pande mbili. Tunawatafuta kwa kutoa elimu, na wenye wanatafuta kwa wale ambao tayari wapo kwenye migogoro, lakini hata kuja kupata elimu kwetu.
Kwa njia hiyo pia wanakuwa wanatafuta. Na kuna taasisi nyingi katika level tofauti. Kuna taasisi za kitaifa, kwa mfano Chama cha Wanasheria, ambayo huduma yetu ambayo tunatoa kubwa ni uwakilishi na kujengea uwezo taasisi ambazo ni ndogo. Lakini kuna wasaidizi wa kisheria ambao wenyewe wapo kwenye kata, wapo kwenye wilaya na kata Tanzania nzima. Kwa hiyo wale huduma ambao wanaitoa zaidi ni ya elimu. Kwa hiyo kwa njia hiyo wanawatafuta zaidi wananchi. Ndio.
Wiki ya msaada wa kisheria itakuwa na sura gani, Gloria?
Aha, asante sana. Wiki ya msaada wa kisheria itaanza tarehe 4 mpaka tarehe 8 Disemba mwaka huu 2017. Itafunguliwa rasmi hapa Dar es Salaam katika viwanja vya Mnazi Mmoja, lakini pia na mawakili wataenda kwenye mawakili na wanasheria wataenda sehemu mbalimbali kama magereza na kadhalika. Lakini pia katika mikoa yetu mbalimbali pia watakuwa wanatoa msaada wa kisheria huko, kwa sababu kuna wanasheria, kuna mawakili, kuna watu mbalimbali ambao wanatoa msaada wa kisheria huko. Kuna asasi, kuna wasaidizi wa kisheria ambao wamewasemea Alphonse, ambao wako kwenye karibu kata zote katika mkoa, katika nchi hii ya Tanzania. Kwa hiyo msaada huu wa kisheria utakuwa unatolewa sehemu mbalimbali Tanzania nzima. Kwa hiyo tunawasihi wananchi kwa nguvu sana waweze kufika na kujitokeza ili kupata msaada huu wa kisheria bure. Wasisubiri kupata matatizo, lakini pia wanaweza wakaja tu kupata ile elimu ya kisheria, wakajua mambo mbalimbali. Wakati mwingine kujua sheria inaweza ikawaepusha kufanya mambo ambayo yangeweza kuwapelekea kwenye shida mbalimbali za kisheria.
Kwa hivyo kwa hapa Dar es Salaam pale Mnazi Mmoja.
Mnazi Mmoja.
Mtaweka kambi.
Tutaenda kambi kabisa.
Kwa mnawategemea watu wa aina gani? Wenye kesi, wenye nini? Yani sio mahakamani pale, sio?
Ndio.
Najaribu kufikiri sifa yangu ya mimi kuja kwako kupata msaada wa kisheria.
Sisi tunawakaribisha wananchi wote waje kusikiliza. Kwanza kutakuwa na ufunguzi na hotuba kutoka kwa viongozi mbalimbali, wataizungumzia sheria ya msaada wa kisheria inafanyaje. Kwa hiyo wananchi wote tunawakaribisha kuja kwanza kupata elimu mbalimbali, kwa sababu tunaamini elimu haina mwisho. Waje kupata elimu, lakini baadaye pia, baada ya kupata elimu na hotuba kutoka kwa viongozi wetu wa kiserikali, pia wanaweza wakapata pia msaada wa kisheria. Labda mtu anataka tu kujua, mimi nataka kuandika wosia, naandikaje? Anaenda anafika pale, kuna meza zimeandaliwa kabisa za mawakili na wanasheria ambapo ataenda kupata msaada. Lakini pia kuna mwingine ana matatizo mbalimbali, ana kesi mahakamani, ana ndugu yake yuko kituo cha polisi na kadhalika. Kwa hiyo anaweza akaja akapata ushauri, akapata msaada pale kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja, lakini kwenye mikoa yetu mbalimbali ambayo ipo huko mikoani, ambapo anaweza pia akapata msaada huu wa kisheria. Kwa hiyo wananchi wote wanakaribishwa wote.
Alphonse, unataka kuongezea kwenye hilo?
Yeah, ni muhimu pia kufahamu kwamba tutakuwa na waziri wa sheria na katiba Mheshimiwa Profesa Kabudi. Lakini taasisi mbalimbali pia za kitaifa ambazo zinahusika katika tasnia ya sheria zitashiriki, ikiwamo Mahakama ya Tanzania. Kwa wizara yenyewe pia itakuwepo ya Katiba na Sheria na maafisa wake. Pia kutakuwa na taasisi nyingine za kujitegemea ambazo zinatoa huduma ya msaada wa kisheria. Nikizungumzia kama TAWLA, WILAC, LHRC, wote watakuwepo katika siku hiyo ya msaada wa kisheria, Envirocare. Kwa kutakuwa kuna taasisi nyingi wakifanya kazi pamoja na mawakili.
Ulianza kusema kuhusiana na sheria mpya ya msaada wa kisheria inayoratibu masuala ya msaada wa kisheria. Ikoje sasa?
Sheria hii ni sheria ambayo imepitishwa na Bunge mwezi Machi mwaka huu na imeanza kutumika mwezi Julai mwaka huu. Imetungwa kwa lengo la kuifanya serikali iweze kudhibiti huduma za msaada wa kisheria. Sasa hivi tukizungumzia watu wa huduma, nitatoa takwimu ambazo sio exact, lakini sio rasmi Lakini tuna zaidi ya watu wa huduma zaidi ya 100 ambao wanafahamika walau.
Sio rasmi
Sasa
au unazungumza watu wa huduma ni kama akina WILAC, TAWLA na wengine
Sahihi, waliosajiliwa. Na sasa serikali watakuwa wanaofahamika, namaanisha sasa serikali ndio itakuwa msajili wa watu wa huduma. Serikali ndio itakuwa Inasimamia ubora wa kazi ambazo wanazifanya, ubora wa huduma, na watakuwa na mamlaka pia ya kuja kukagua ofisi zao na kuangalia kama wanatakiwa wawe na wanasheria ndani, walau wasipungua wawili, mawakili wawili pamoja na wasaidizi wa kisheria. Kwa hiyo wataangalia kama wana watu wote hawa kuweza kufanya hizo kazi. Wataangalia pia nidhamu, na kwa maana hii serikali itakuwa inapokea malalamiko kwa wateja kwamba taasisi fulani haitoi huduma katika viwango ambavyo vinakidhi au wanakiuka misingi ya maadili. Lakini pia jukumu jingine litakuwa ni kutoa uelewa kuhusu msaada wa kisheria ili wananchi wengi waweze kufahamu na kutumia fursa hiyo. Na chombo pekee ambacho kimepewa mamlaka hayo ni ofisi ya msajili wa huduma za msaada wa kisheria, ambayo ofisi ya msajili itakuwa chini ya Wizara ya Katiba na Sheria. Kwa hiyo pia sheria hii inawataja watoa huduma wa msaada wa kisheria wakiwamo pia wasaidizi wa kisheria, ambao sasa hii ni kada ya chini kwa wanasheria ambao elimu ambayo wanahitajika kuwa nayo ni kuanzia form 4 mpaka mtu mwenye degree ya kwanza, degree yoyote ile anaruhusiwa kupata mafunzo maalum ya usaidizi wa kisheria. Na hawa lengo hasa la kuwa na wasaidizi wa kisheria ni kuhakikisha kwamba huduma ya msaada wa kisheria inafika katika vijiji vyote, katika kata zote za Tanzania, kwamba hawa watu wanakwenda kufanya kazi na wale watu ambao wana uhitaji, tunasema grassroots, eh? Lakini pia sheria hii inaanzisha bodi ya taifa ya ushauri kuhusiana na masuala ya msaada wa kisheria ambayo itakuwa na mshauri waziri kwenye masuala ya kisera ya mambo ya msaada wa kisheria na kutoa ripoti kwa bunge kila mwaka ya utekelezaji wa sheria hiyo. Kwa hiyo hayo ndio baadhi ya mambo ya msingi, lakini jambo jingine la msingi la kugusia ni kwamba kwa mara ya kwanza sheria sasa inatambua, inatoa nafasi ya msaada wa kisheria kutolewa katika vituo vya polisi na magereza. Hii haikuwepo siku za mwanzoni, ilikuwepo tu ni makubaliano kati ya magereza labda na taasisi binafsi kwamba na kupewa vibali vya muda mfupi vya kutoa huduma.
Kwa sasa inakuwa ni haki
Yes, sasa hivi ni haki kwamba sasa hivi kwamba watoa huduma msaada wa kisheria wanaweza kusajiliwa kwenda kutoa huduma magerezani pamoja na vituo vya polisi.
magerezani. Gloria, hebu nipe scenario mojawapo ya mfano tu ya huduma ya msaada wa kisheria gerezani inakuwaje?
Aha, asante sana. Kwa sheria hii mpya sasa hivi ambayo inatambua utoaji wa msaada wa kisheria katika magereza, ni kwamba mtoa huduma au kama ni kwa ngazi ya serikali ambao watakuwa wanatembelea magereza na kuangalia kama kuna watu wanaohitaji msaada wa kisheria, labda wengine wameshafungwa au wengine ni mahabusu. Kwa wale ambao wamefungwa, wengine wanaweza wakawa na haki bado ya kukata rufaa, lakini mwingine amekaa tu amekata tamaa, au mwingine anasema ngoja tu niendelee kutumikia kifungo changu na kadhalika. Kwa hiyo wale watu wa msaada wa kisheria pamoja pia na serikali watakuwa wanaenda magereza kwenda kuangalia, je, kuna watu wanahitaji msaada huo. Kwa hiyo wakikuta kuna watu wanahitaji msaada wa kisheria, watakuwa wanachukua hizo taarifa na kuzileta sasa na kuwasiliana na wadau ambao wanahusika kwa ajili ya kuwasaidia wananchi hao ambao wako kwenye magereza zetu.
Hivi mtu anaweza kaa gerezani amefungwa tayari, amehukumiwa na asihitaji msaada wa kisheria, si ndio?
Wapo ambao hawahitaji.
Hawahitaji, asema mimi nimeridhika.
Hawahitaji. Anasema nimeridhika. Wachache wapo ambao.
Unaweza kuboresha hiyo scenario kidogo, nataka kujifunza zaidi. Kwa mfano ni kituo cha polisi hivi, yani kitu gani kinatokea ili mtu apate msaada wa kisheria?
Okay, asante. Tukizungumzia kwa mfano kwenye kituo cha polisi, watu wengi sana hawajui anapokamatwa pale na polisi anakuwa hafahamu ana haki gani za msingi mbele ya kituo cha polisi. Haki mojawapo ya msingi ni kwamba anaruhusiwa kutozungumza lolote lile mpaka apate ushauri, kunyamaza mpaka apate ushauri wa mwanasheria.
Anaruhusiwa kunyamaza. Mwanasheria.
Hiyo jambo wengi huwa hawalifahamu.
Kwa vitisho vile kweli akili inapwaya.
Unaona, kuna wakati mwingine ambako hata baadhi ya maafisa wanakuwa hawafahamu, baadhi ya maafisa wa polisi pengine wanakuwa hawafahamu kuhusu au inawezekana wanafahamu lakini wanakaidi.
Kuhusu hiyo haki
ya kunyamaza kimya.
Kwa hiyo sasa sisi tunapeleka msaada wa kisheria pale kwa ajili ya kumshauri mtu jinsi gani ambavyo atajieleza ni kuhusu kosa lake lenyewe na sasa hivi bado utaratibu haujawekwa vizuri bado, kwa sababu Wizara ya Katiba na Sheria bado hapo katika mazungumzo na Jeshi la Polisi na magereza pia kuhusu utaratibu mzima ambavyo hiyo huduma utakavyokuwa.
Utakavyokuwa.
Kwa sababu
Lakini katika hali ya kawaida tangia hapo si watu wote wana haki ya kupata msaada wa kisheria.
Watu wote wana haki, lakini wale ambao hawana uwezo.
Wale ambao hawana uwezo.
Hawana uwezo. Yeah,
Okay, mimi niko kituo cha polisi. Tunahitaji msaada wa kisheria. Ni rahisi kiasi gani kuupata msaada huo? Na sina uwezo.
Kadri kwa wakati
Sijui unapimaje kujua kwamba huyu bwana hana uwezo ili unipe msaada.
ndio, kama nilivyozungumza mwanzo.
Najaribu kuangalia gap kati ya huyu anayehitaji huduma na mtoa huduma, hii safari hii ya kufikiana na kujiridhisha kwamba kweli huyu anahitaji msaada na hana uwezo.
Ndio. Ndio. Tungekuwa tuna kanuni. Sasa hivi waziri wa sheria, waziri wa Katiba na Sheria yupo na timu yake, wapo wanashughulikia hizo kanuni. Jinsi gani ambapo atakuwa mtu atatambuliwa uwezo wake. Lakini katika
Unaweza kutueleza hata kwa uzoefu wa yalichokuwa yakifanyika nyuma.
Kwa uzoefu wa sehemu nyingi ni kwamba hata mazingira unaangalia kwa mfano kama ni mtu ambaye yupo kwenye kosa ambalo mali zake zote zimekamatwa, kama ni akaunti zimefungwa na hana mali yote ambayo akamsaidia kulipia gharama ya wakili, basi hapo tutamhesabu kama ni mtu ambaye anahitaji kupewa msaada.
Zimefungwa, msaada.
Lakini kama ni mtu ambaye bado anaweza kufikia mali zake na kulipia huduma, kumlipa wakili, hapo basi tutasema kwamba huyu anaweza kulipia. Lakini vile vile inategemea mtu amewekwa katika kizuizi kwa muda gani. Unajua mara nyingi watu wanapokuwa kwenye kizuizi muda mrefu zaidi, na ndivyo ambavyo uwezo wao wa kuzalisha unakuwa unapungua vile vile. Kwa hiyo hilo pia tunaliangalia. Tunaangalia pia mazingira ya watu ambao wanamzunguka. Unawezekana ukawa mume, lakini mke wako ambaye bado yuko nje ana uwezo wa kulipia gharama hizo. Kwa hiyo mazingira ambayo yanamzunguka pia tunaangalia. Kwa hiyo mazingira kama hayo
Na hayo yote mtayapata kwa kumhoji, sio?
Kwa kumhoji. Ya, kwa kumhoji pamoja na vithibitisho vile vile.
Okay. Wako watu wanasema jamani, gharama, tunazungumza sasa wale ambao wako tayari kulipia, lakini hawaji kwa mawakili kutafuta msaada wa kisheria kwa sababu ya hofu ya gharama.
Ndio.
Gloria,
Sasa
Ndio.
mawakili wana gharama kubwa.
Mawakili, gharama za mawakili zipo. Na zote zimewekwa, zipo kwa mujibu wa sheria. Kuna hata wakili akitoza gharama fulani kwa kesi fulani ipo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kesi hii ya aina hii ina gharama kiasi fulani, iko kwa mujibu wa sheria pia.
Zipo kanuni za
Zipo kanuni ambazo zinaongoza hayo. Hata kama ni mikataba, hapana.
Sio wakili atakavyojisikia wakati huo.
Kuna kanuni kabisa ambazo zinaongoza au zinaratibu na kusema kwamba kwa kesi ya aina hii ni kiwango hichi ambacho kitatozwa. Kwa hiyo kila kitu kipo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hata gharama zinazotozwa na mawakili zote hizo zinatozwa kwa mujibu wa sheria ambazo zipo. Yeah.
Mwisho tuwakumbushe watazamaji wetu wiki ya msaada wa kisheria, sura yake na sifa za anayetakiwa kuja.
Aha, kwa ambaye anatakiwa kuja kwenye siku ya msaada, wiki ya msaada wa kisheria ni mwananchi yeyote ambaye anahisi kwamba anahitaji kupata ushauri wa kisheria. Sisi tumewalika wananchi wote.
Anaweza akawa na kesi mahakamani au asiwe na kesi.
Anaweza akawa na kesi na kesi au asiwe na kesi mahakamani, sisi tunamwalika
Anaweza akawa hana kesi kabisa, hana tatizo lolote, lakini anafikiri anahitaji ushauri fulani wa jambo ambalo lina sura ya kisheria.
kabisa kabisa. Na masuala mengi ambayo wananchi wa kawaida wengi wanahitaji na ushauri katika masuala ya ardhi. Hata kama una mali zako unahitaji jinsi ya kuzilinda kisheria, njoo utashauriwa.
Kisheria.
Kama ni mzazi unataka kuandika wasia,
Wasia.
njoo utashauriwa. Kama ni mtu ambaye umechukua, ni mtu ambaye unadili na taasisi za mikopo hizi ndogo ndogo, unachukua mikopo midogo midogo.
Kama
Watu wengi sasa hivi wanahitaji ushauri katika masuala ya kisheria. Wanaingia katika mikataba ambayo hawaielewi.
Na hizi taasisi za mikopo, njoo tutakushauri.
Kama una mgogoro wa shamba,
Watakuwepo wataalamu. Mgogoro wa shamba, njoo utashauriwa. Yeah, ni bure.
na ni bure. Nikushukuruni sana Alphonse Gura, mwanasheria, lakini pia tumekuwa naye Gloria Baltazar. Asanteni kwa kushiriki nasi wote kutoka Chama cha Sheria Tanganyika TLS. Wiki ya msaada wa kisheria ni tarehe 4 hadi 8 Disemba nchi nzima tumeambiwa, sio? Nikushukuru.
Itakuwa katika mikoa kadhaa na mikoa rasmi ambayo tutaadhimisha itakuwa ni Mwanza, tutakuwa Arusha, Dodoma, Mtwara, Rukwa na Kigoma, ambako tutakuwa kuna wawakilishi wa serikali pia pamoja na mawaziri, karibia mawaziri 6 watashiriki katika mikoa hiyo yote. Lakini pia kutakuwa na maadhimisho mengine madogo madogo katika mikoa ambayo Chama cha Wanasheria kina ofisi ikiwamo Tanga, Kilimanjaro, Mbeya, Iringa na wapi pengine ya mikoa hiyo hapo ya ziada ambayo pia itaongezeka.
Basi nikutakieni kila la heri katika wiki ya msaada wa kisheria. Kila mmoja ana haki ya kupata msaada wa kisheria. Ukiwa na mgogoro wa aina yoyote au unataka elimu, hii ni fursa muhimu kabisa ya kuifahamu sheria, kwa sababu hakuna namna ambavyo utapata kinga kwa sababu tu ya kutoijua sheria. Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Hii ni Morning Trumpet.